الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد.
Ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi al-raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamam biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Walhamdulillah rabbil alamin. Shukran shekhe wetu kwa dua. Allah subhanahu wa ta'ala tukubalie maombi hayo, amin. Naam, tukio linalofuata kwa muda huu ni maneno ya ukaribisho, ambapo nafasi hii atakayetawalia ni mzee wangu, shekhe wangu Naam, mzee wangu, shekhe wangu, Sheikh Alhaji Salum Ga ndiye ambaye atachukua fursa hii ya kuwakaribisha wageni wetu na alhadhirina wote inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah wabarakatuh.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu zangu wageni wetu kutoka Mwanza na maeneo mengine ndani ya nchi yetu ya Tanzania, wazee wangu, sheikh wangu wa wilaya Alhaji Abdul Suleiman Muhewa, lakini wako wazee wetu, sheikh wetu Sheikh Hamza Msomi, Alhaji Salum Muhammad Chima, imamu wa msikiti huu wetu hii wa Ikungi, Sheikh Matata Musa Matata, lakini Sheikh wangu Sheikh Muhammad Ahmed Gambo na waalikwa wote ndani ya semina hii au kongamano hili, walillahi alhamdu, ni jambo la kumshukuru Allah kwa fadhila na kwa rehema zake ametujalia siku ya leo iliyoandaliwa rasmi hii kwa ajili ya kusikiliza yale yaliyokuwa kusudiwa na kuandaliwa ndani ya kongamano hili na viongozi wageni wetu kutoka maeneo ambayo kwa kweli yatasemwa baadaye. Niwaombe kwa ukaribisho huu watu kutoka maeneo mbalimbali yaliyokuwa yamekusudiwa, tuwe makini. Jambo hili limeandaliwa kwa makini, lakini ni vizuri na nyinyi mkawa makini.
Kazi yasitolewe maelekezo, mafunzo, mafundisho ya Allah kwa mtume wake, lakini tukawa tumeyaachia hivyo hivyo, tumekaa kwenye ukumbi tukasikiliza, tukapata maji ikatosha, tumeangaliana ikatosha. Hapana, isitoshe kwa hivyo, itoshe kwa kuwa makini, kwa usikilizaji na ufanyiaji wa kazi juu ya mambo haya, isichukue muda mrefu. Niwashukuru sana, karibuni sana Ikungi. Mimi naitwa Saad Mbaru, shekhe wa kata hii, lakini ni katibu wa baraza la mashekhe mkoa wa Singida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa nadhani meza kuu, wengi wetu macho yetu yanaweza kuwa ni mageni kwa baadhi ya watu, hata kama itakuwa tunawajua kwa sura.
Karibuni sana katika hafla hii, lakini wageni wetu karibuni sana hapa leo Ikungi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hili limefanikiwa na linakwenda vizuri. Nichukue nafasi hii kutambulisha tu makundi yaliyopo hapa, alafu nitatambulisha meza kuu. Tuna darasa la wazee ambao ndio waandaaji wa shughuli hii. Naomba darasa la wazee msimame. Kuna darasa la akina mama, kikundi cha akina mama cha dua, simameni tuwaone, ndio mliofanya kazi kubwa ya kuandaa ukumbi huu. Wengine wako wapi? Kuna waumini wa Masjid Nuru, msikiti wa Kadria, msikiti wa Kadria hapa jirani yetu, tena karibu kuliko na mtu yoyote. Msikiti wa Tangukaredi, msikiti wa Dhi Nurin kule bondeni, na huu wa hapa. Tunawashukuruni. Huku mbele msikiti wa Matongo, walimu wa shule za Iguka, Matongo, Ikungi, Mtaturu, Bwanjiki na maeneo mengine. Walimu wote mliokuja, walimu wa shule za sekondari na msingi, nadhani wako njiani, lakini niwakumbushe tumeshafungua TV online yetu Masjid Nuru Ikungi TV, na wao wako hapa leo, wako na sisi. Takbir! Nitambulishe meza kuu sasa. Nasari ya Mnadani, nimekumbushwa. Mko wapi? Aha. Kuna mtu sijamtaja huko huko meza hizi za huku kwenye viti huku, kuna mtu sijamtambulisha ili nije huku mbele. Naomba nichukue nafasi hii wageni wetu, kwanza nimtambulishe mwenyekiti wetu wa darasa la wazee, na ndio alikuwa mwenyekiti wa maandalizi ya shughuli hii. Mzee, simama tu angalau upunge mkono, alafu baadaye utasema, anajua una nafasi ya kusema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naomba niwatambulishe walimu wa darasa la wazee. Walimu wa darasa la wazee, naomba msimame tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hao ndio wenye hoja. Naomba niwatambulishe sekretarieti ya shughuli hii, kule meza ndogo na kule nyuma wanaosajili. Simameni waheshimiwa, ili watu wawaone, wajue umuhimu wenu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nikija meza kuu, naomba nimtambulishe Mwalimu Msomi, Sheikh Msomi, kiongozi wetu mkubwa tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nimtambulishe imamu wangu wa msikiti Masjid Nur, ndio aliyetupa kibali cha kufanya shughuli hii kwa upande wake.
Nimtambulishe shekhe wa kata yetu ya Ikungi na katibu wa baraza la mashehe mkoa wa Singida.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nimtambulishe shekhe wa kata, shekhe wa wilaya. Kumbe ni wewe, nimechanganya nao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nimtambulishe katibu wa mheshimiwa mbunge Sheikh Ahmad ambaye leo amekuja na sisi hapa. Ni Ahmad jina lake? Hussein. Unajua mimi nina Hussein na Ahmed. Ndio maana anachanganya. Tunakushukuru sana kwa kuja. Kwa kweli na tunakushukuru sana kwa yote uliyoyafanya katika shughuli hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana. Tutakupa nafasi baadaye ya kusema. Ilikuwa tuwe na OCCID na yeye ana mada yake humu, lakini simuoni, na watu wa usalama kwa ujumla. Ramadhani Muhammad, karibu sana shekhe wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nimtambulishe mwalimu wangu kutoka Mwanza, Sheikh Hassan Wai Hassan. Karibu mwalimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana. Nadhani hakuna mtu niliyemdhulumu, eh? Kuna niliyemdhulumu? Kama hakuna, basi niwaachie watu wa itifaki waizingatie na kuongoza ratiba. Labda niseme tu maneno mawili matatu. Tumekutana ili tujuane vizuri kama waumini wa Kiislamu, lakini tujuane katika akhlaq, tabia na mienendo yetu, lakini tujifunze juu ya tabia zetu na mienendo yetu. Kwa hiyo ndio dhumuni kubwa la kuja kukutana hapa. Tunataka tujue tatizo letu ni nini? Kwa nini watoto au kwa nini wazee siku hizi hatuheshimiani? Lakini kwa nini watoto wana matatizo chungu mzima? Unamtuma hataki, wengine tunapiga baba zetu, wengine tunatukana mama zetu, si ndio? Au hayapo? Yapo eh? Akhifuri mukhowa amurukwa ayambani anorumusu teiwa. Nimerudi Ikulu. Sasa wale msiokuwa Waswahili mnisamehe. Hapa kuna changamoto nyingi za kimaisha, ndio hizo leo tunataka tuzijadili kwa kina. Tukifikia hapo tupate malengo yetu, tuone tutakwendaje mbele katika shughuli hii. Lakini mbele yangu anaingia katibu wa msikiti wa Masjid Nuru na anaingia shekhe wa Kigwira ameshafika. Katibu sio ama tukuone na shekhe wa Kigwira. Nilikuwa sijawatambulisheni shekhe wa Kigwira na katibu wetu wa msikiti Nuru na sawa sawa. Kwa hiyo tumekutana ili kujua shida yetu ni nini katika maisha, mazingira yetu yakoje, tunaishije na watoto wetu, lakini na sisi wazazi tunaishije na watu wetu. Humu kuna watu wanatoka saa 11 usiku wanarudi saa 8 usiku, wanaume hao wanawachia wanawake nyumba. Wafuma saa 11, saa 10 otiko kusoka saa 8 otiko pangio kuhoa na muhema au changamoto zipo, au yeye ndio anamtandika mke wake. Lakini nadhani leo tutapata mazungumzo ya kutosha na tutazungumza vya kutosha, na nyinyi mtasema tufanyeje ili kuondoshana na haya. Baada ya maneno hayo, naomba niachie itifaki iendelee. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wabarakatuh. Hapo nafikiri ndio tuelekea kiasi fulani inshallah. Inshallah nafikiri ratiba inatuonyesha kabla ya kipengele cha